Hello, habari, karibu tena katika chaneli yetu. Leo tutakwenda kuangalia namna gani utapangilia maua yako katika eneo dogo. Watu wengi wamekuwa wakilalamika sana kuwa hawezi kuwa na maua kwa sababu nyumbani kwake ana eneo dogo, hana mahali pa kuyaweka. Kwa hiyo leo utajifunza ni namna gani unaweza ukapangilia maua yako hata unapokuwa na eneo dogo. Utaona mpangilio unavyopangwa na maua yako yakapendeza, na wewe pamoja na kuwa na eneo dogo ukawa na maua mazuri. Kama hapa
Kuna eneo dogo lakini limepangiliwa maua, tutakwenda kuwaonyesha jinsi palivyopangiliwa. Karibuni. Karibuni, leo tumemtembelea Dada Martha wa Reme Flowers. Atatuonyesha jinsi alivyopangilia bustani yake katika eneo lake ile ambalo ni dogo, sio kubwa. Hapa tuko kibarazani.
Karibuni sana hapa Reme nyumbani kwangu. Sasa hapa kibarazani kwangu sababu kuna jua, kwa hiyo nimeweka jamii ya maua ambayo yanahimili jua. Kwa hiyo nimechanganya hapa cactus na hizi ulimi wa mama mkwe. Kwa hiyo nimeweka hapa kwenye hichi kistendi kidogo ili hii baraza isiwe, yani isisongamane. Kwa hiyo nimechagua tu maua machache na vipoti vichache vya ceramic ili kupendezesha kibaraza. Na hapo pia nimeweka maua ya juani kama unavyoyaona hapo kwenye hizo poti nyeusi ili kunogesha zaidi kibaraza changu ambacho ni kidogo, lakini kwa kupangilia hivyo nimeona kimependeza. Sijui labda nyie mkitazama na mnaweza mkaongeza.
Kimependeza kwa kweli kama hivyo. Maua machache yale yanakaa juani. Kwa hiyo ukiwa na kibaraza chenye jua unaweza ukaweka maua kama haya, hizi ulimi wa mama mkwe na cactus na vipoti vizuri kama hivyo, unaweza ukaweka na kibaraza chako kikakaa kinavutia na urembo kama huo.
Sasa hapa kwenye hii kona yangu, kwa sababu hii sehemu yangu ni nyembamba, kwa hiyo sikutaka sana kujaza maua mengi ili nisikose nafasi ya kupita. Kwa hiyo hapa nikaweka hichi mimi naita guta. Nikaweka pia maua ya juani kwa sababu pia hapa kuna jua. Kwa hiyo nimeweka hizi azolla, nikaweka na hizo cactus. Kwa hiyo nimepangilia kwa kuona kwamba kwa sababu hii stendi ni nyeupe, nimeweka hizo poti za brown ambazo ni za clay kwa sababu zinapendeza kwenye stendi nyeupe. Nikaona hapo katikati nitofautishe kwamba huyo dereva akae tena wa kitofauti. Kwa hiyo kama unavyoona huku pembeni mbili nimeweka zenye mistari, poti mbili, nyuma nimeweka plain na mbele. Kwa hiyo ni abiria tofauti tofauti wako kwenye guta
Na dereva wao wa ceramic.
Ehe. Kwa hiyo nimeweka tu ukiona, kwa hiyo hapa kwa sababu ni pembamba ndio maana nimeweka tu hizi stendi mbili. Kuna nyingine iko pale mwisho wa kona ya nyumba ambayo ni stendi ndogo tena, pia ina maua ya juani, maua mawili tu ambayo nimeweka cactus na azolla. Yaani sikutaka, kwa sababu hii barabara ni nyembamba ambayo ndo napita sasa, sikutaka pawe na msongamano mkubwa, ndio maana nikaweka tu hizi stendi mbili ili paonekane nadhifu, kwa sababu ukijaza nayo tena maua mengi kunakuwa kama tena uchafu. Ndio maana
Jamani, kama mnavyoona hivyo, sehemu ni ndogo lakini imepangiliwa vizuri.
sasa tukija huu upande wa kulia ambao ndio upande wa ukutani, nimeweka maua ya bromeliad na juu nimeweka filo chache. Ili uweze kupangilia vizuri eneo lako lazima uweke maua ya aina moja sehemu moja ndio yanapendeza. Ndio maana ukiona sehemu hii hapa nimeweka bromeliad tupu. Na kwa sababu bromeliad zinahitaji jua la wastani, kwa hiyo juu nimeweka shade kama mnavyoiona, shade net. Kwa hiyo nikaweka na stendi zangu, nimepanga maua yangu ya bromeliad Ambayo ninayo sio mengi, ni machache, lakini yote nimeweka sehemu hii ili yaweze kupendeza. Maua ya bromeliad yakikaa sehemu moja yanapendeza na yanahitaji jua la wastani. Yakikosa jua kabisa yanakuwa ya kijani, zile rangi zake hazionekani. Kwa hiyo kama unavyoyaona hapa yana rangi tofauti tofauti kulingana na aina tofauti tofauti. Na kwa kuongezea, kwa sababu nina air plant, basi nimetundika hapo air plant zangu mbili ili zinogeshe.
Wanogesha sehemu ya bromeliad.
Ehe, kwa sababu bromeliad ni aina ya air plant. Kwa hiyo na nikaning'iniza pia hizi air plant ili kunogesha zaidi kaeneo kangu kadogo.
Naona pale ukutani kuna kibao.
Ehe, kile kibao ni hivi vibao vya urembo. Sasa hichi hapa, a garden is a friend you can visit anytime, na kina jina langu pale Reme Flowers. Ehe, kwa hiyo hivi vibao vinapendezesha bustani yako. Kwa hiyo unaweza ukawa unaviweka tu kila kona kimoja kimoja ili kunogesha zaidi, na vinapendeza sana.
Bromeliads hizo ziko chini ya shade, zinapata jua, zinakuwa na rangi nzuri. Na nyingine huko.
Hizi nyingine sasa nimeziweka hapa sababu eneo langu ni dogo. Kwa hiyo nikaona tena nikiweka shade nyingine hapa kama itaziba tena ile pagola, kile kisehemu cha kupumzikia itaziba. Kwa hiyo hapa nikaa nimepanda hii palm, American palm. Kwa hiyo nimeziweka chini ya American palm hiyo ili zipate angalau kivuli kwa mbali, kwa sababu zinahitaji jua. Kwa hiyo hapa chini nimepanga hizi bromeliad tena, sababu huu ndio ukanda wa bromeliad na zinapata kivuli kama unavyoziona na jua kidogo kiasi. Then hapa pembeni nimepanga hizi agave. Hizi ni agave. Unaona tunavyopangilia ili kuwe na mvuto, inabidi upange maua ya aina moja sehemu moja. Ndio maana unaona hapa nimeweka hizi agave tatu zimefuatana na viungo vyake vinafanana.
Zimefuatana.
Ehe, kwa hiyo kuna kuwa yani kuna kamvuto fulani hivi, sio unaweka hizi agave mara hapa umeweka poti ya njano, hapa ya pink, ya blue, alafu hapa umeweka plastiki, hapa ya clay pot, yani unakuwa hauja match vizuri.
Kuna kamvuto kanavutia.
Kwa hiyo nikajitahidi kupanga hivi.
Sawa.
Sasa wapenzi wetu watazamaji, hapo ndo kwenye pagola sasa. Hapo ndo sehemu ambayo nimeweka kochi la kupumzikia na kameza kadogo. Na hapa kwenye pagola pana kivuli lakini pana mwanga. Kwa hiyo hapa ndo nilipopanga maua ya kivulini. Sasa hapa nimepanga jamii nyingi ya maua aina ya aglonema. Aglonema ni maua ambayo yanapenda kivuli lakini na mwanga pia, na yanahitaji maji kiasi, ili mradi tu udongo uwe na unyevu. Hahitaji udongo ule wa kuloa, inahitaji udongo mwepesi wenye unyevunyevu. Kwa hiyo hapa nimechanganya hizi Anthurium Kings, Aglonema na Philo chache, na hii Dieffenbachia ambayo pia inahitaji mwanga na kivuli.
Naona kuna urembo hapa pia kwenye pagola.
Ehe. Sasa hiyo huu urembo ni water features. Hii inatumia sola, kama hapa jua likiwaka ina maana yanakuwa yana rotate. Kwa hiyo ni urembo tena pia wa kunogesha sehemu yako, ambao ni urembo mzuri, hauna gharama. Gharama yako tu ni kujaza maji. Ehe, kwa mfano kama hapo jua limewaka, unaona yanavyotiririka, yana rotate. Urembo mzuri, hautumii umeme, lakini pia unaweza ukaweka umeme kama unahitaji ifanye kazi masaa 24, muda wote.
Muda wote.
Lakini kama utahitaji tu jua, ndo kama hivyo, jua likiwaka inatumia sola. Urembo mzuri, ukikaa pale kwenye kochi lako unasikia maji yanatiririka, Kwa hiyo katika eneo dogo kama hili, ili uweze kupangilia maua yako vizuri, utahitaji stendi. Ndio maana kama ukiona hapo utaona nimeweka stand, kuna ndefu, kuna fupi na pia kuna hizi aina ya vigoda, vistuli, wenyewe tunasemaga vistuli. Kwa hiyo unatumia kuweka maua yako. Na tunasema kwamba tunatakiwa tupangilie maua ya aina moja sehemu moja. Ndio maana ukiona kama hapo nimepanga aglonema tu. Ukija upande huu pia hapa mstari huu hapa ni hizi aglonema tu. Na pale nimeweka zile anthurium king. Upande huu kwa sababu unajua linapita, linaanzia asubuhi linapita. Kwa hiyo nikaamua niweke bromeliad kwa sababu bromeliad zinataka jua kidogo.
Jua.
Na hapa ukiangalia upande huu hapa nimeweka hizi ni cactus. Kwa sababu hapa muda wote kunakuwa kuna jua, ni mwanzo wa pagola hapa. Kwa hiyo nimeweka cactus na hizi agave. Kwa hiyo ukiwa na stendi tu za kutosha, unaweza ukapanga maua mengi kwenye eneo dogo, kwa sababu stendi inabeba maua mengi. Stendi inaweza kabeba hadi maua 10, maua 30, inategemea na aina ya stendi. Na hapa ni kameza tu kadogo ambapo nimeweka maua yangu ya mezani kama nilivyoweka hapa kwa eneo langu dogo hilo.
Jamani. Haya, wale wanaolalamika oh, na eneo dogo siwezi kuwa na maua, tumeona mfano huo. Bado kuna kona nyingine tunakupeleka, kuna kibaraza cha nyuma. Tumeshaangalia cha mbele, twende cha nyuma sasa. Kaone nako amepangaje.
Karibuni tena. Hichi ni kibaraza changu cha nyuma ambacho ndo mlango wa kuingilia jikoni. Hichi kibaraza kina kivuli muda wote. Kwa hiyo sasa hichi ndo kizuri cha kuweka yale maua ya kivulini. Kwa hiyo hapa nimepanga yale maua yangu ya kivulini ambayo ni aglonema, philodendron na hizi dieffenbachia, ambapo unaona kama hivi. Hapa nimetumia stand. Nimepanga maua mengi kwenye stand. Na ni kaeneo kadogo tu, lakini maua kama unavyoyaona yameingia mengi na yanapendeza, yanakaa vizuri, hayana shida yoyote.
Haya maua yako yameng'aa hivi, unafanya nini? Maana sasa hivi kuna vumbi, lakini naona maua yameng'aa vizuri.
Haya maua yangu mimi ninayafuta, na huwa nayafuta kwa kutumia tishu. Tishu hizi za jikoni tu, wala sifuti na maji, kwa sababu naona kwanza maji yananipotezea muda mpaka nianze kuchukua kitambaa nifute, alafu pia nikitumia kitambaa naweza nikaambukiza ugonjwa kutoka ua moja kwenda ua jingine. Lakini tishu ni rahisi kwa sababu nikichukua tishu moja nikifutia ua moja natupa, nachukua tishu nyingine nafutia ua jingine. Kwa hiyo hata kama ua lina ugonjwa si rahisi kuambukiza ua lingine. Kwa hiyo naweza nikaonyesha tu mfano. Hii ni tishu ile ya chakula. Kwa hiyo ninachukua tu jani langu vizuri, nalishika vizuri, nafuta taratibu. Kwa hiyo inabidi unakuwa unalishika, unalifuta lote kwa utaratibu tu kama unavyoona hapa, linang'aa kabisa na linakaa muda mrefu bila kuchafuka tena.
Inang'aa.
Maliza unafuta na nyuma kama kawaida. Kutoka hapo unaenda jani lingine na lingine. Hivyo ukimaliza unatupa hii tishu uliofutia ili ua, unachukua tishu nyingine unafutia ua jingine kama unavyoona.
Nafutia ua jingine. Je,
Si unaona yameng'aa? Nimefuta na
tipu hiyo mchukue jamani, maua yasipauke, yang'ae. Kama wewe unavyong'aa na maua yako yang'ae.
sasa ndo aglonema kama yangu.
Asante kwa kutukaribisha kwenye garden yako
Shukuru sana, karibuni tena sana. Tunapatikana Tabata Kimanga. Karibuni sana mje mjionee live aglonema zilizojaa zenye afya.
kama mwenye nazo.
Afya kama ya Remee.
Instagram waambie unatumia jina gani?
Instagram natumia Remee Flowers. Remee Flowers. REMEE Flowers.
Namba ya simu labda 0655668638, 0655668638. Karibuni sana, tunawapenda. Maua ni upendo. Yaani nawakaribisha sana sana sana.
Asanteni kwa kuwa nasi tena siku ya leo. Tutaendelea kuwaletea mambo mazuri kama haya mnavyoona. Tutaendelea kujifunza vitu vingi zaidi na zaidi. Karibuni sana.